Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Ninaamini kweli kwamba unaendelea vizuri mahala popote ulipo, hata sisi nasi tu wazima wa afya kwa neema ya Mungu. Kuna mambo mengi sana ambayo tunakutana nayo, na mara nyingi mwanadamu anaonekana ni mkomavu wa akili pale ambapo anakuwa amekutana na changamoto. Baada ya kukutana na changamoto, yale maamuzi unayochukua ili kupambana au kupiganisha changamoto, hasa yale maamuzi ndiyo yanayoonyesha na kuthibitisha ukomavu wako wa akili ama udhaifu wako. Kwa hiyo tunaangalia sasa utu wako au ukomavu wako au upimwi kwa kila kitu unachokifanya. Unapimwa vizuri katika kutatua changamoto au shida unazokutana nazo. Walio wengi wamekuwa wakionekana ni watu shupavu sana, lakini wanapojikuta kwenye changamoto, ushupavu wao na uaminifu wao unapotea, kwa maana wanachukua maamuzi ambayo sio sahihi sana. Na mtu mwingine anaweza kudharauliwa na jamii yake inayomzunguka kwa kuwa tu kumuona vile alivyo, namna yake ya kutembea, maana yake ya kuwa, ila anapojikuta kwenye changamoto, namna ambavyo anashughulikia changamoto zake, akazishughulikia kwa namna ambayo iko sahihi sana, hapo napo mtu huyo anaweka imani na kuonekana kwamba ni mtu sahihi sana. Kuna mambo mawili au matatu nataka nikwambie hapa ambayo natakiwa kujihadhari nayo sana wakati unapofanya maamuzi, hasa unapokuwa kwenye changamoto. Naomba nirudie. Yako mambo mawili au matatu nataka nishare na wewe unayotakiwa uyazingatie sana wakati wowote unapotaka kufanya maamuzi yoyote, hasa unapokuwa wakati wa changamoto yako. Jambo la kwanza unalotakiwa kulizingatia. Ninaposema changamoto, sina maana changamoto ya maisha tu ya kawaida, hata maisha yako ya kiroho, kwa maana ya Ukristo wako, hasa hapo ndio nielewe sana. Unapojikuta kwenye changamoto, jambo la kwanza unalotakiwa kuzingatia sana, unatakiwa utumie muda wako mwingi kufikiria namna ya kulishinda hilo changamoto kuliko kufikiria kwa nini hili changamoto limenipata. Kuna watu wengi wanapojikuta mbele ya shida au kwenye shida, wanatumia muda mwingi kufikiria kwa nini shida hili limenipata? Nani amekuwa sababu ya mimi kupata shida hii? Nani amesababisha mimi nikapatwa na janga hili? Wengi wanatumia muda mwingi kufikiria kwa nini shida hili, kwa nini imekuwa hivi, kwa nini mimi tu. Unapotumia muda mwingi kufikiria kwa nini shida imekupata, jaribu limekupata au tatizo limekupata, kwa kufikiria hivyo haitakusaidia sana. Kitakachokusaidia sana ni kutumia muda mwingi kufikiria nifanye nini ili nitokane na hili changamoto. Sio vibaya kutaka kujua kwa nini changamoto imekupata, sio vibaya, lakini isikuchukue muda mwingi kama vile ambavyo kufikiria namna ya kujitoa na changamoto hiyo inavyoweza kuchukua muda mwingi. Hilo ni jambo la kwanza la kuzingatia. Fikiria nifanyeje ili nitoke kwenye changamoto hii, kuliko kuwaza inakuwaje nimepata changamoto hii, kwa sababu kuwaza hivyo haikupe tiba, ila unapowaza nitafanyaje ili nitoke kwenye changamoto hii, ndio itakayokupeleka kwenda kupata tiba ya kutoka kwenye changamoto. Lakini pia jambo la pili la kuzingatia, unapojikuta upo kwenye changamoto, fikiria sana. Jambo la pili, fikiria sana tena sana, ni njia ipi ninayoweza kuitumia ili inipe jibu lililo sahihi kutoka ndani ya changamoto hii. Kwa sababu unapofikiria kwamba nitatokaje ndani ya changamoto hii katika ile awamu ya kwanza, ile kanuni ya kwanza, manake hapo unaweza ukapata option mbalimbali, option mbili au tatu. Sasa katika hizo njia mbili, tatu, nne unazoweza kuzipata, nifanye nini ili nitoke kwenye changamoto hii?
Jambo la pili ninalolisema sasa hapa ni kwamba ufikirie vizuri kwa makini, tena kwa tahadhari kubwa, kuchagua njia iliyo sahihi ya kukutoa kwenye changamoto. Ufikirie tena kwa usahihi na kwa umakini sana. Kwa sababu gani? Ziko njia ambazo zitakuja kwenye akili zako, ngoja nifanye hivi ili nitoke kwenye hili changamoto. Njia nyingine itakuja au wazo lingine, ngoja nifanye hivi. Na wakati mwingine hayatakuwa tu mawazo yako, watu wa nje watakuja, watakaojua kwamba upo kwenye shida, watu wao watajitokeza, wanakuja kwako, wanakuambia ungefanya hivi, ungefanya hivi. Wengine watakwambia nitakusaidia hili, nitakusaidia hili. Sasa hayo yote hayo, hao watu hawatakuwa wamekufanyia maamuzi sasa ya kuchagua ufanye nini, lakini wanaleta tu ni chaguo ambao wewe upate moja kati ya hizo. Uwe makini kuchagua nitumie njia gani ambayo itakuwa nzuri na sahihi kunitoa kwenye shida hii, kwa sababu ukichagua njia iliyo mbaya kwa kutokuwa makini, basi utakuwa tena umejiingiza kwenye shida iliyo kubwa zaidi kuliko ile ambayo ungeichagua nyingine. Kuwa makini katika kufanya maamuzi ya kuchagua njia itakayo au utakayoishughulikia au utakayoendana nayo kukutoa kwenye changamoto lako. Jambo la tatu unalotakiwa pia kulizingatia unapofanya maamuzi, pia fanya maamuzi ya kutoa kwenye changamoto ambayo yatakuwa msaada wako wa kuzuia changamoto isikurudie tena. Kwa maana kwamba unapochagua tiba, kwamba nimechagua hii. Jambo la tatu, uwe mwangalifu sana kuangalia hii njia ambayo nimeichagua kunitoa kwenye changamoto hii. Je, ni sahihi na itakuwa ya muda mrefu? Hii changamoto haitanirudia tena nikichukua uamuzi huu? Haya ni mambo ya kufikiria, sio kurupuka sana, kwa sababu unaweza ukachukua njia kweli ikakutoa kwenye changamoto, lakini kumbe ni ya mpito, ni muda mfupi tu unarudi tena kwenye changamoto lile. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe, chagua njia ambayo ukiitumia hiyo changamoto haitakurudia tena, na hata kama itakurudia tena, basi itakuwa kwa muda mrefu, sio kwa siku chache au kwa muda mfupi tena changamoto inarudi. Maanake utajikuta unafanya routine, yani unazunguka zunguka, maisha yako ni ya changamoto tu. Ndio wale watu unaoona kesho alikuwa na changamoto hii, kesho kutwa tena inamrudia, kesho kutwa anafanya maamuzi. Leo ilikuwa afadhali, kesho imerudi tena, kesho ilikuwa afadhali, kesho kutwa bora ya jana. Shida ipo kwenye namna anavyochukua maamuzi ya kufanya kutatua changamoto yake. Anatatua, lakini hatatui kwa namna ambayo inabeba tiba ndani yake. Sijui kama umenielewa mpaka hapo. Njia ya tatu, chukua njia ambayo utakapoifanya hiyo itafanya hiyo changamoto isikurudie tena, na hata kama itatokea lazima ikurudie, lakini iwe kwa muda mrefu ndipo inapoweza kukurudia tena. Naomba uangalie shida hii ambayo ilimpata huyu dada. Dada huyu anapambana na shida yake, ajiokoe nayo, lakini pia amepata mtu mwingine wa kumsaidia na shida hiyo, na yeye akaona nimepata msaada, bila kuchunguza kwamba huu msaada ninaoupewa ni mzuri au ni mbaya, huu msaada ninaopewa ni unanifaa mimi au haunifai, akaukubali hivyo. Lakini pamoja na ukubali, na aliyekuja kumsaidia ameonekana kumsaidia, ona sasa msaada umemkwamisha, msaada umemkwamisha. Jambo kama hili linatokea sana kwenye maisha yetu ya kiroho pia.
Kuna watu baada ya kupata magonjwa, shida mbalimbali, wamekwama kimaisha. Kuna watu kwa ajili ya kutafuta nisaidiwe wapi, wanaangalia tu fulani alienda kuombewa pale akasaidika, fulani alienda kuombewa kule akasaidika, anajibwaga, lakini bila kuchunguza kweli yule Mungu anayesaidia pale ni Mungu ambaye atanipa msaada endelevu. Watu wengi wamejikuta kuangukia ndani ya mikono ya manabii wa uongo kwa sababu ya kutaka tu msaada, kwa sababu ya kutaka tu nipone ugonjwa huu. Anatafuta tu uponyaji, anajikuta kwamba ameingia kwenye mikono inayomuumiza zaidi. Labda alikuwa na upenyo, kama angeendelea kusragu yeye mwenyewe kwa kutegemea imani yake na kuomba Mungu yeye mwenyewe kupitia imani yake, yawezekana ingechukua muda mrefu, lakini wakati ambapo ungefika wa yeye kuponywa sasa na Mungu, labda angepata uponyaji wa moja kwa moja ambao ugonjwa au usingeweza kumrudia tena. Kweli labda uponyaji ungechukua process, lakini baada ya kupona uponyaji ungechukua muda mrefu anao. Sasa wengi kwa sababu ya kutokuwa wavumilivu kuamini njia wanazozitumia ili kwenda kutatua matatizo yao, wanajikuta wametegemea watu wengine wawatatulie matatizo yao. Sasa katika kutegemea watu wengine wawatatulie matatizo yao, wanajikuta sasa wameingia kwenye matatizo zaidi. Tumeona hivyo, kuna watu kwenda kwa manabii, mitume, wachungaji wa uongo kufikiri watakwenda kusaidika, lakini ndio anakwenda kwenye mashimo na kudidimia zaidi. Magonjwa ndio yanazidi, shida ndio zinazidi. Kuna jambo la kujifunza mpaka hapo. Umejifunza nini? Unaweza pia kuniandikia, utaandika hapo chini kile ambacho na wewe unajifunza kupitia hii. Somo kubwa lililopo hapa ni kwamba sio kila aina ya msaada ambayo hiyo aina ya msaada itakufaa wewe. Kuna wazo ambalo mtu anaweza akapewa na mwingine likamfanikisha wazo hilo mtu huyu, lakini hiyo haina maana kwamba na wewe ukilitumia wazo hilo utafanikiwa tu. Kanuni ya kimungu haiko hivyo. Kuna mtu anaweza akaombewa na mtumishi huyu hapa, na baada ya kuombewa na huyu mtumishi hapa, mtu huyu akapona, akapata uponyaji wake. Hivyo hiyo haina maana kwamba yeyote atakayekuja kuombewa na mtumishi huyo maana yake atapona. Tafsiri ya kimungu haiko hivyo. Mtu huyu anaweza kukaa chini ya mtumishi huyu ama mchungaji huyu akafundishwa neno la Mungu, akakua kiroho, akawa mtumishi aliyeshiba neno la Mungu. Hiyo haina tafsiri kwamba kila mtu atakayekuja chini ya mtumishi huyo atafundishika na atakuwa kiroho na atakuwa mtumishi. Haiko hivyo. Ni vizuri kuwa makini tu kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Ni vizuri kuwa makini kufanya chaguo lililo sahihi. Usikubali kila msaada. Usikubali kila wazo unalopewa. Usikubali kila sauti inayokuita njoo huku kuna upako, njoo huku kuna uponyaji. Usikubali kila sauti. Sauti zingine na misaada mingine unafikiri ni msaada, lakini unapokwenda kuupata sasa ndipo unakwenda kukwamisha maisha yako. Kuna maombi mengine, maombezi mengine unayofikiri kwamba yanaleta uponyaji wako, lakini unapokwenda kupiga magoti uombewe, sasa ndio unakwenda kuzika zaidi maisha yako. Tujifunze sana. Mungu wetu anatupenda. Mungu wetu anatutaka. Mungu wetu anatuhitaji. Zingatia kuchagua njia iliyo sahihi inayoweza kutatua tatizo lako. Zingatia kutumia muda mwingi tatizo langu litatatulikaje kuliko kutumia muda mwingi kwa nini nimepata hili tatizo. Zingatia kuchagua njia ambayo ukiitumia hiyo itaifanya hilo tatizo lisikupate tena, libaki huko milele baada ya wewe kuondokana nalo. Ukifanya hivyo utakuwa umeipa msaada roho yako, utakuwa umeipa msaada nafsi yako, maisha yako utakuwa umeyapa msaada mkubwa wa kuishi kwa furaha. Mungu akubariki sana. Mimi ninaitwa Mackems Swedi, naye ni DC Connect, The Mind Shapers.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.